Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yes, yo, ebana ni aje? I hope utakuwa uko poa kinoma noma. Karibu kwenye site yetu ya Middle Simba, sehemu nzuri kabisa, pahala ambapo tunahakikisha hakuna story na habari zozote ambazo zitakupita, iwe katika michezo, burudani, and all stuff, tunahakikisha kwamba unazipata hapa, na any update tunahakikisha kwamba unaipata. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu. Kama bado haujafanya hivyo mwanangu, hakikisha unafanya hivyo punde tu unapomaliza kuitazama hii video. Hapo chini tuachie comment yako, like and share kwa wingi, itakuwa fresh kinoma noma. As I told you before, mimi naitwa Kelvin Kamsanche na of course niko hapa leo hii kwa ajili ya kuhakikisha nakupa story 10, fact 10 ambazo unaweza ukawa unavifahamu, lakini katika kujua zaidi pia sio issue. Unaweza ukashare na washikaji zako alafu ikawa fresh kinoma noma. Let's do it. By the way, nafahamu kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo tunakutana nao kila siku na sometimes huwa tunayachukulia poa na tunayachukulia kawaida sana, lakini kama utafuatilia kwenye upande wa pili, other side, utagundua kwamba yanaweza kushangaza na yanaweza kukushangaza kinoma noma. At the same time pia unaweza ukajifunza kulingana na hivyo ambavyo utaviona na kuvifuatilia na kuvisoma pia. Sasa leo hii nakusogezea story 10. Naweza nikasema story 10, naweza kusema fact 10, wherever you are utakavyotaka kuita, lakini ni vitu ambavyo vinaonekana ni vya kawaida lakini si rahisi kuweza kuvifahamu. Sasa nakupa hii hapa leo hii ushare na rafiki zako, washikaji zako pia, alafu uone michongo itakaa vipi, si ndio? Katika nafasi ya 10 bana, hivi unafahamu kijiji ambacho kinaitwa Giethoorn? Yeah, hiki ni kijiji ambacho kinapatikana kule nchini Uholanzi, kwa maana ya Netherlands, unaweza kaita Dutch pia. Na moja kati ya vitu vinavyostaajabisha katika kijiji hichi ni kwamba kijiji hiki hakina barabara yani. Unaweza ukajiuliza watu wanatembea angani ama ni aje? Mchongo ni kwamba kijiji hiki hakina barabara na majengo yake kwa maana ya mitaa imeweza kuunganishwa na mifereji ya maji. Umeona? Kwa maana usafiri ambao unatumika huko ni mitumbwi pamoja na maboti. So hivyo ndio vinatumika kama usafiri, na of course barabara zake ni mifereji ya maji ambayo imetengenezwa kwa ukubwa. Unaweza kusafirisha ama unaweza kufanya boti mbili zikapishana na michango mingine ikaendelea. By the way, hiko ni kijiji ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya masuala ya utalii na of course kinapatikana katika manispaa ya Steenwijkerland huko nchini Uholanzi. Yeah, unaweza kuwa ulikuwa unafahamu, lakini kama unagundua zaidi kuhusiana na huu mchongo pia sio issue wala nini. Katika nafasi ya 10. Of course katika nafasi ya namba 9 katika story ambazo nimeona nikusogezea leo hii ambazo zimewahi kutikisa ulimwengu na kukutanisha na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Kevin Fast. Yeah, this time ana umri wa miaka 63 kama sikosei, na huyu ni raia wa nchini Canada na ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika Mungu, kwa maana yeye pia ni mchungaji. Sasa mnamo Septemba 17, 2009 katika uwanja wa ndege wa Ontario huko nchini Canada aliweza kutengeneza na kuvunja rekodi ya kuweza kuvuta ndege aina ya CC 177 Globemaster 3 ambayo yenyewe ilikuwa na uzito wa tani 188, na aliweza kufanya hivyo kuivuta kwa umbali wa mita 8.8 sawa na futi kama 28 hivi. By the way, licha ya hii jamaa pia ana rekodi tofauti tofauti ambazo amewahi kuziweka, na of course anatambulika na kitabu cha Guinness World Record. Na unakumbuka mwaka 1998 aliweza kuvuta gari kubwa sana ambayo ilikuwa lina uzito wa tani 16 katika umbali wa futi 100. Of course hii iliweza kumpatia rekodi na tuzo ya Guinness World Record aliweza kuingia. Lakini mwaka 2001 pia aliweza kuingia kwenye vitabu vya rekodi ya dunia Guinness World Record mara baada ya kuweza kuvuta gari kubwa ambalo lilikuwa lina tani 27 kwa umbali wa futi 100. Pia 2007 aliweza kuingia tena kwenye rekodi za Guinness mara baada ya kuweza kuvuta gari kubwa lenye tani 63 kwa umbali wa futi 100, au sio bana? Na rekodi nyingine nyingi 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 anazo. Unaweza kumfuatilia pia huyu jamaa ukaingia kwenye site tofauti tofauti kumgoogle, alafu ukaona vile vitu vyake pamoja na rekodi zake. Katika nafasi ya 9, story namba 9.
Katika nafasi ya 8 leo hii nataka nikusogezee moja kati ya story ambazo pia zimewahi kuzungumzwa, and of course ilikuwa ni juzi juzi tu hapa. Mshikaji ambaye alifahamika kwa jina la Christopher Sena. Yeah, huyu ni mwanaume ambaye anatokea kule Las Vegas nchini Marekani, na mnamo juzi juzi tu hapa tarehe 28 mwezi Mei 2019 alihukumiwa kifungo cha miaka 337 jela kwa makosa ambayo aliyafanya. Ilikuwa ni makosa ya kuweza kuwaingilia kingono wake zake wawili, watoto wake wawili wa kiume na wa kike, pamoja na mbwa wa familia. Sasa taarifa ni kwamba hukumu yake ya kuweza kufungwa miaka 337 gerezani iliweza kutolewa mapema sana, ilikuwa Jumanne ya tarehe 28 Mei huko nchini Marekani, na inaelezwa kwamba amekutwa na hizo tuhuma za unyanyasaji wa kingono kwa mbwa hao wa nyumbani, lakini pia watoto wake wa kike pamoja na watoto wake wa kiume wawili, lakini vitendo hivyo ambavyo amekuwa akivifanya kwa zaidi ya miaka 10. So hiyo ni moja kati ya habari ambayo ilizungumzwa kinoma noma katika siku zilizopita hapa juzi juzi. By the way, mnamo Jumatano ya Mei 29, mtandao mingi sana mikubwa duniani kama Daily Mail, au sio bana, Mirror, Fox na mingine iliweza kuandika kuhusiana na habari za huyu mshikaji ambaye alihukumiwa, and of course amehukumiwa kifungo cha miaka 337 gerezani ambayo ilitolewa na mahakama siku ya Jumanne tarehe 28 2019 mwezi Mei. In case ulikuwa ufahamu, mchongo uko hivyo. Fikiri huyu jamaa anaweza kaishi kweli miaka hiyo yote 337, mimi na yeye hatujui. Katika nafasi ya 9. Katika nafasi ya 7 na kusogezea story ambayo ilitrend kinoma noma, ilikuwa ni mwaka 2016, right? Ilikuwa ni story ambayo ilichapishwa na jarida la BBC ambapo waliweza kuandika kuhusiana na hiyo habari. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa kwanza 2016, na of course watu wengi waliweza kuireposti pamoja na kuweza kuiposti hiyo picha ambayo ilikuwa ni picha ambayo inaonyesha wingu lenye mfanano na moto, au sio? Wingu fulani hivi ambalo limejizungusha mfano wa moto, na of course ilikuwa linaonekana likitembea angani huko Madeira nchini Ureno. Ilikuwa ni Januari mwaka 2016. By the way, kuhusiana na hii story ni kwamba BBC waliweza kuandika hii habari na of course wengi waliweza kuireposti na kuandika kwamba hii ilikuwa inaitwa Hand of God, kwa maana ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaitafuta pia kwenye site mbalimbali pamoja na BBC ukaona kuhusiana na ukweli wa hii habari. Yes, tunaendelea kuzi count down zile story ambazo unaweza kuwa unazifahamu, lakini katika kujua zaidi pia ikawa so issue. Mimi naendelea kukusogezea hizi story na mimi naitwa Kelvin Kamsache the Last King. This time tuko katika nafasi ya 6. Katika nafasi ya 6 bana, kuna story ambayo iliwahi kuzungumzwa pia na of course imeweza kuthibitishwa, na hii inamhusu mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa waliwahi kuwa watu hatari kabisa kuwahi kutokea katika ulimwengu huu. Huyu anaitwa Osama bin Laden. Hivi unafahamu kwamba Osama bin Laden kabla ya kuweza kuuliwa na Marekani tarehe 2 Mei 2011, tayari jeshi la Marekani lilikuwa limeshawaua watu zaidi ya 6 ambao walikuwa wamefanana na Osama bin Laden, wakizani kwamba huyu ni Osama bin Laden. Sasa mchongo ni kwamba jeshi la Marekani mpaka kufikia tarehe 2 mwezi Mei 2011, ambapo ilikuwa ni siku rasmi waliweza kumteketeza na kumpoteza Osama bin Laden, tayari watu 6 ambao walikuwa wanafanana na walihisi kabisa huyu ni Osama walikuwa tayari wamekwisha waua. By the way, Osama alikuwa anaitwa gaidi kwa sababu anaaminika kufanya matukio mengi sana ya kigaidi dhidi ya Marekani kupitia kikundi chao ambacho kilianzishwa kinafahamika kwa jina la Al-Qaeda, ikiwemo shambulio kubwa kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Ndio nakumbuka vizuri, ile shambulio la September 11, sawa, ilikuwa ni mwaka 2001. Lakini utakuwa unakumbuka pia tukio la kuweza kushambulia ubalozi wa Tanzania ambalo lilisababisha vifo vya watu ambao walifikia zaidi ya 200, ilikuwa way back kitambo pia. By the way, Al-Qaeda ni kundi ambalo lilianzishwa na Osama bin Laden ambalo mwanzoni ilikuwa kama shirika la Kiislamu mnamo mwaka 1988 kabla baadaye kuweza kuwa kikundi ambacho kilikuwa kikihusishwa na masuala ya ugaidi na kufanya mashambulio mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti duniani. By the way, hapa Tanzania pia tumewahi kukutana na hiyo shambulio kama utakuwa unakumbuka vizuri katika ubalozi wa Marekani Posta, ilikuwa Agosti 7, 1998 kuliweza kushambuliwa pia shambulio la kigaidi ambalo ilitajwa kwamba tukio hilo lililosababisha vifo vya watu wanaokadiriwa kufika 200. So in case kama ulikuwa ufahamu, mchongo uko hivyo. Katika nafasi ya 6 nimekusogezea hiyo story.
Yeah man, katika story namba 5 bana, nakutanisha na story ambayo pia imewahi kuripotiwa katika vyombo tofauti tofauti vya habari. Ilikuwa ni story ambayo inamhusu mwanamama mmoja hivi ambaye anatokea nchini Marekani. Huyu mama bana alikuwa anafanya kazi katika mochwari na aliweza kuingia matatani na kwenye headline mara baada ya kuweza kupata ujauzito baada ya kujamiana na mtu ambaye amekufa kwa maana ya maiti. Kwa mujibu wa mtandao wa habari wa Dead Serious News ambao waliripoti tukio hilo, na inadhaniwa kwamba tukio hilo liliweza kutokea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Morgan Glory ambalo inapatikana nje kidogo tu ya eneo la Lexington huko nchini Marekani, na polisi wa mji huo waliweza kuripoti na kumfungulia kesi mwanamama huyo ambaye alifahamika kwa jina la Felicity Marmaduke. Felicity Marmaduke kwa kosa ambalo lilitajwa kwamba ni kosa la kunajisi na kuchezea mwili wa marehemu kwa maana ya maiti. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na jeshi la polisi kutokea nchini Marekani katika eneo hilo, linasema kwamba kiungo cha kiume cha mwili wa mtu aliyekufa kilihamasika wakati akiwa anaoshwa, au sio? Taarifa ambazo zinasema kwamba mwanamama huyo mara baada ya kuona kiungo kimehamasika akaamua kujamiana na mwili huo, na katika hali ambayo iliweza kushangaza na of course ilimshangaza pia hata huyo mwanamama ambaye baadaye alikuja kufungua kesi kwa
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. We are everywhere.
You know?